Naam, karibu. Mgomo wa madaktari umeanza rasmi kote nchini hii leo, madaktari wakishinikiza serikali kuwaajiri madaktari wanafunzi. Katika baadhi ya vituo vikuu nchini, shughuli zilikwama ikiwemo ile ya rufaa ya Nakuru Level 5 kaunti ya Nakuru. Katika hospitali hiyo, huduma kwa wagonjwa zimesitishwa baada ya madaktari kukosa kuripoti kazini leo. Waliofika katika hospitali hiyo wakitafuta huduma mbalimbali wameelezea uchungu walionao kutokana na ukosefu wa huduma. Wale waliohitajika kuwa na madaktari spesheli wakiagizwa kurejea siku nyingine wakati mgomo huo utakuwa umesitishwa. Pia waliomba serikali kuangazia matakwa ya madaktari hao ili kusuluhisha mgomo huo.
12 bado dakika 20, na kutoka saa hiyo mimi sijaona daktari hapa, na nimekaa nimechoka, nimemwangojea. Kwa fadhali sisi ndio tunaumia, si mtu mwingine anaumia. Kwa hivyo wadimiwe maneno yao yote ndio watuhudumie.
Hao watu wamesoma na sisi tunawaombea sana, kwa sababu without doctors hatuwezi enda mahali. Serikali inafanya makosa kwa sababu wewe wenyewe wanakula, lakini madaktari wanalala njaa. Hii ni makosa. Alafu tunakuta wagonjwa wengine kama watu wa dialysis. Sasa tujui vile watafanya wakati madaktari wamegoma.
Na tukiwa bado katika mambo ya mgomo huo, shughuli za matibabu zimesitishwa katika hospitali kadhaa ukanda wa Pwani baada ya madaktari kuanza mgomo wao. Katika hospitali ya rufaa ya Coast General, wagonjwa wengi walirejeshwa huku kipaumbele kikipewa tu wale walio hali mbaya. Katibu wa KMPDU Pwani yote Ghalib Salim amesema wataendelea na mgomo wao iwapo serikali haitakubali matakwa yao.
2022 issues zilikuwa ni ambayo kwamba ilikuwa imeelezwa na tulikuwa tuna court order ambayo kwamba inasema watu wapewe ridhaa zao kwa upande wa basic salary arrears, ambao kwamba tulikuwa kwa upande wa mazungumzo kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Until now hakuna kitu chochote kimetokea. Na kutoka mwaka 2022 kulikuwa na shida ya posting of interns. Ma interns wanachukua time kama sasa hivi tunajua ni miezi 8 interns hawajakuwa posted. Na hii ni kitu ambacho kwamba kinaumiza huduma katika hizi nini utoaji hospitali za umma. Interns wanachukua ni kama tunasema ni mgongo ama ni foundation ambayo kwamba inachukua the whole hospital, inasaidia watu kwa kupeana huduma. Sasa hivi kama nyinyi nyote mnajua kuna cover inaitwa SHIF ambayo kwamba inaokuja. Kwa upande wetu is not kitu inaitwanga comprehensive cover. Sisi madaktari tuwapeana services ambazo kwamba hizo hizo services tukizihitaji sisi wenyewe ni ngumu kuzipata.
Na huku migomo ya wahudumu wa